Wananchi wa Lugari hamjambo? Lugari oye! Kakamega oye! Nyinyi watu wa William Ruto, nione watu wa William Ruto hapo mkono. Basi mimi nimekuja hapa kwanza kumshukuru Rais kuleta maendeleo hapa Kakamega. Mnajua ya kwamba sisi watu wa Kakamega tangu tuanze multi-party 1992 tumekuwa opposition. Kweli au urongo? Kweli au urongo? Na mimi niliingia bunge nikaingia opposition. Nimekuwa huko, nimejua mambo yale iko ile mambo iko katika opposition. Nimekuwa huko, nimejua. 2008 tukajaribu kuingia ile serikali ya nusu mkate, kidogo kionjo, tukatoka. Hii ya handshake ya 2017 hiyo hatukuonja sana, lakini tulikuwa tunaambiwa tuko na handshake. Lakini hii sasa tumeingia na baba wetu Raila Amolo Odinga ametuacha hapo ametuacha, lakini ametuacha hapo ndani na William Ruto, si ndio? Tutoke au tuendelee? Nataka nione wale wanasema tuendelee. Mnajua sisi tumefanya kazi yetu hapa vizuri na nyinyi. Na hii mambo ya barabara hii mlikuwa mnaongea hii miaka yote. Mambo ya vyeti vya kumiliki mashamba zenu mlikuwa mnaongea, kwa sababu hii ni settlement scheme. Mlikuwa mnaongea hayo mambo. Haya masoko ndio haya. Hii si maendeleo, ni maendeleo. Na kitu ya muhimu, hakuna kiongozi wowote ambaye anaweza kupikia wewe chakula katika nyumba yako. Kitu ya maana ni kiongozi yoyote kuleta maendeleo kama hii maendeleo ambayo mnaona, si ndio? Kwa hivyo hata wamama ambao watakuwa wanafanyia kwa hii soko, tutakuwa tunashirikiana nao kwa mambo ya ushirika, tuone ya kwamba wanasaidiwa ile pesa ya kufanya biashara. Na mmesikia masoko kama haya itakuwa masoko 14 kwa mwaka hii, miaka mitatu ambayo tumeingia broad based. Unajua zamani ukiwa opposition hata gate yenyewe ya State House huwezi jua, utakuwa unaenda huko kufanya nini? Nani anakujua huko? Hata askari ule ako kwa gate anakuwa unapakia huko huko mbali. Lakini sasa hivi hawa wabunge ambao mmechakua tumeingia nao broad based, wanaenda kule bila shida yoyote. Na sisi hapa Kakamega, nataka niseme hivi sasa, mambo ya opposition, never again shall we be in opposition. Never, never. Na sisi tumekubali kuungana na mandugu zangu ambao wako hapa, tuwe kwa serikali. Mheshimiwa Mudavadi ako hapa, Mheshimiwa Wetangula ako hapa, tuungane tulete jamii yetu katika serikali ijayo ya Mheshimiwa William Ruto. Mungu awabariki.
Kuje atusalimie.
Mlembe khandi. Siku ya leo, kitu cha kwanza tunashukuru President. Tumeanza na yeye saa 1 na imekuwa tu safari ya maendeleo, maendeleo, maendeleo. Hata tukitoka hapa tena tunaenda Shinyalu, mambo ya maendeleo. Ebu semeni Ruto two term. Ruto two term. Wangapi wanasema Ruto aendelee? Watu wangu, nataka kumwambia tu mambo mawili kwa ajili ya saa. Mkiona hiyo soko ile rais ametuletea, Kina mama hoye! Kina mama power! Kwa hiyo soko ukifanya kazi yako kuna mahali utaenda unanyonyesha mtoto yako. Mnaona Ruto anatujali sisi kina mama. Na pia Your Excellency, I want to report to you vile tulikuja kama kina mama tukiuliza mambo ya sanitary imeletwa. Hawa watoto wetu kutoka Januari tutakuwa tukigawa sanitary kwa mashule yote ya primary. Hebu mikono ya Ruto. Asanteni sana, Mungu ambariki.
Niko na wabunge wengine, niko na Mheshimiwa Chikati, mbunge wetu hiyo. Unajua hii barabara ile spika amesema kilomita 2 iko Uasin Gishu, kilomita 14 iko Kakamega, kilomita 10 iko Bungoma na kilomita zingine iko kule Trans Nzoia. Hii ni barabara ya muhimu. Wewe mtu ya Naitiri sema tu jambo.
Rukari mlembe. Tena kazi itaendelea ama haitaendelea? Tongareni tunasema kazi iendelee. Iendelee isiendelee? Hapo Naitiri sisi tuna market kubwa mnaiona, ilianzishwa na rais. Tuna Bungoma North TTI imeanzishwa na rais. Tuna Ndalu KMTC imeanzishwa na rais. Hii barabara inakuja kupita kwa market ya Naitiri, ipite kwa TTI ya Bungoma North na iende Sikhendu. Nyinyi wacha nimuulize, na nataka kumuuliza kwa kilugha. Enywene mulolo mundu wa menga akiyo khumuninoku nende mukisiyo. Naweza pika huyu mjamaa? Don't waste time where there is nothing. Kazi iendelee isiendelee? Asante.
Mbunge wetu Miradi ya Seka kutoka kule Khwisero.
Ati Rigathi Gachagua anaweza shinda huyu president wetu? Ati mtu anaitwa Kalonzo Musyoka anawezana na rais wetu huyu? Mheshimiwa Rais, hawa vijana wameniambia wako na shida ya kazi, na wewe umekuja na mradi mzuri wa Nyota, mradi mzuri wa vijana 70 kwa kila wodi, umeletwa na rais wetu William Samoei Ruto. Wameomba uongeze instead ya 70 wawe kama 200 200 kwa kila wodi, wapate shilingi 50 50 wafanye biashara. Pili, Mheshimiwa Rais, hapa tunakuza mahindi. Nashukuru kwa sababu ulipunguza bei ya mbolea kutoka shilingi 6,000 mpaka 2,500. Wameomba pia upunguze kama inawezekana itoke 2,500 mpaka 1,000, 1,500 waweze kupanda mahindi yao, Mheshimiwa Rais. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi nimekuja hapa mapema nikapata hawa mama wamekuja hapa mapema sana, na sisi kama jamii ya Luhya, baba akija nyumbani tunakuanga na furaha. Asante kwa barabara, asante kwa soko. Mheshimiwa Rais, pangako huyu nabii kidogo na kitu kidogo ape hiyo mama waende wanunue kitu.